Kwamba sisi sote ni wenye kusafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa, sote. Fa inna rahiluna ghadan lisafar, sisi sote ni wenye kusafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa. Watansana alahibatu baada ashrin, watatusahau wapenzi baada tulitangamana nao tukawa nao, watatusahau kama sisi tulivyokuwa tumewasahau wengine. Idi hii ilikuwa na watu wakubwa sana Tanga hii, lakini wote hao wamekwenda chini ya ardhi. Kwa hivyo na sisi tutakwenda. Sasa tunajipangaje hapa? Cha kujipanga ni kila mmoja atafute zawadi masurufu ya kwenda huko. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, masurufu yaliyokuwa mazuri ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hutuba imesema leo ni siku ya furaha. Pale kwenye furaha Muislamu anataka aoneshe furaha, ndio ilivyo uzuri wa dini ya Kiislamu. Penye msiba uoneshe huzuni, kwenye furaha uoneshe furaha. Leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo kwamba watu wanatakiwa wapongezane, watu wapendane, tukawaangalia wagonjwa wa hospitalini, tutembeleane, tuwasaidie wale ambao maskini wana matatizo, wewe unacho basi ni kumsaidia. Ili mradi leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya sikukuu, lakini tusivuke mipaka aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe sikukuu kwa ajili ya ulevi kama ilivyoeleza hutuba. Kuna baadhi yao leo kama kwamba wamefunguliwa, walikuwa jela, sasa hicho kisasi chake leo utashangaa, huyu ndio alokuwa akifunga huyu. Saa 5 tu kishalewa, kisharudi kule kule. Sasa hayo ndio tunayosemezana kwamba tuendelee na mazuri tuliyojifundisha katika mwezi wa Ramadhani. Watu walikuwa wapole, waendelee na upole wao. Watu walikuwa wakarimu, waendelee na ukarimu wao. Watu walikuwa waaminifu sana. Chakula ambacho ungeweza ukala, lakini wewe mwenyewe umejinyima na hakuna anayekutazama. Ungeweza kula afu ukashika tasbihi ukasema subhanallah, subhanallah, kumbe wewe ni kobe, lakini umejiaminisha wewe mwenyewe, umekuwa mwaminifu. Basi ndio hivyo hivyo, ili mradi Ramadhani hii ilikuwa ni darsa tosha kabisa, darsa ambayo kama watu watakaojaliwa kufika Ramadhani nyingine, Ramadhani ikukute kwamba uko vile vile unaendeleza yale mazuri ya Ramadhani. Lakini ikiwa baada ya Ramadhani tunarudi kule kule, itakuwa hatukuipatia faida hii Ramadhani. Basi nimepewa muda mchache na muda wangu umekwisha. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema. Wazee wetu, mashehe wetu ambao kwamba tulikuwa nao hapa Tanga ilikuwa inatisha, Mwenyezi Mungu awarehemu makaburi yao, ayakunjue makaburi yao yawe viwanja katika viwanja vya pepo, na wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.